Leo hii kwenye review Magazi Juto tunajua sote kabisa kwamba ni holiday. Kwa hiyo heri ya Karume Day kwa wewe ambaye tunasikilizana kupitia Busy Traffic. Naamini kabisa kwamba mapumziko ni mema hapo ulipo, na kuna mengi pia ambayo umeyafanya leo hii kumwenzi hayati mzee wetu Karume. Umeona bana, ni takriban miaka 50 tunakumbuka pia kifo cha ndugu yetu huyu ambaye alipambana kweli kweli kuhusiana na masuala mazima ya Wazanzibari, lakini pia katika masuala mazima ya muungano wa Tanzania pamoja wa Tanganyika pamoja na Zanzibar na kuform Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni siku yake leo hii, na kama nilivyokuambia kwamba Mheshimiwa Rais leo hii alihudhuria pia katika dua ile maalum kabisa kwa ajili ya kumwombea ambayo ilifanyika kule Zanzibar, na ni miaka 50 tangu kifo cha mzee Abeid Amani Karume, na leo ni siku ya kumbukizi ya miaka 50 tangu kifo cha aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar hayati mzee Abeid Amani Karume ambaye aliuawa tarehe 7 Aprili mwaka 1972. Ilikuwa ni siku na tarehe kama ya leo. Kwa hiyo leo hii kwa majonzi mazito kweli kweli, lakini tukisherehekea pia maisha yake, tunakumbuka yale ambayo aliyafanya, lakini ndio hivyo, watu ambao sio wazuri. Siku ya leo, siku ya mfanano wa leo, tarehe 7 Aprili, lakini ilikuwa ni mwaka 1972, wakawa wamemuua katika makao makuu ya chama cha Afro Shirazi Party Kisiwandui pale kisiwani Unguja. Na hayati Abeid Karume alikuwa ni moja kati ya viongozi wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na alifanya mengi kweli kweli katika nchi hii ya Tanzania, kama nilivyotangulia kusema awali pia ya kwamba alipambana pia kwa ajili ya Wazanzibari, lakini pia uwezo ukautaja muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar ukaacha kulitaja jina la mzee wetu Abeid Karume. Umeona bana. Kwa hiyo hayati Karume pamoja na hayati Mwalimu Julius Nyerere kwa upande wa Tanzania bara ndio waasisi wa muungano ambao ulianza na kuzaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii ilikuwa ni Aprili 26 mwaka 1964. Umeona bana. Kwa hiyo ni moja kati ya sehemu kubwa ambayo mzee wetu Karume aliicheza vizuri kabisa, na nakumbukwa pia kwa tukio hilo kubwa ambalo limebaki pia katika mioyo ya Watanzania wengi. Kwa hiyo siku ya leo natamani pia kwa wewe ambao unanisikiliza uniambia kwamba umeitumia vipi siku ya leo, umemwenzi vipi mzee wetu Abeid Karume, ni kipi ambacho umekifanya? Utanitumia ujumbe kupitia 0655956466, na yako mengi pia ambayo tutaendelea kuyapata, hususan kwenye Machweo Huru pale utapata nafasi pia kusikia machache kuhusiana na siku hii ya leo ya Karume Day. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikasema kwa upande wangu kuja kwako wewe ambao unanisikiliza ni heri ya Karume Day, na tuendelee kuenzi yale mazuri ambayo mzee wetu Karume aliyafanya kwa maslahi mapana ya Watanzania, kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania. Uzalendo ndio kitu ambacho tunaweza tukajifunza pia kutokea kwa mzee wetu na tukaendeleza pia uzalendo huo kwa taifa letu la Tanzania. Amani, umoja, mshikamano ndio kitu ambacho tunahubiri siku zote wa Tanzania, na sisi ni wamoja, na tunashukuru ya kwamba hilo lipo wazi kabisa na linaendelea kutekelezwa vyema chini ya usimamizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Basi mambo yanakwenda vizuri kabisa. Sasa leo hii wakati tukikumbuka miaka 50 iliyopita tokea tukio lile la kuuawa kwa mzee wetu Abeid Karume litokee, kuna mengi ambayo pia tunaweza tukajifunza, nukuu mbalimbali kutokea kwake. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kupitia Busy Traffic nipate nafasi pia ya kupreview moja kati ya sauti ambazo ni za mzee wetu Karume akizungumza pia kuhusiana na masuala mazima ya haki. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanapenda watu wote wapate haki, alipigana kwa ajili ya haki, uhuru na kuhakikisha kabisa kwamba sisi kama wazawa basi tunajisimamia na kujiongoza. Kwa hiyo ni jambo jema kweli kweli. Na Karume anasema ya kwamba haki itaenda siku zote kwa ambaye anastahili kuipata.
Jambo wazi, mkumbuke kwamba haki ya mtu haipotei. Anaosema muhodari wa kupoteza haki ya mtu yule anaitwa ndio mjinga wa kwanza. Mmeona mbinu zote zilizopita za wageni kukaa pahala pamoja ili wadhulumu haki za wananchi.
Lakini Mungu alikuwa si pamoja nao. Wananchi wamechukua serikali yao kwa kukamatana rohoni. Hatuna bunduki, hatuna mzinga, hatuna ndege, hatuna bomu, hatuna hata baruti. Lakini ilivyokuwa halali yetu, bunduki na vingineo kwa muda wa saa 2 tulikuwa navyo sie kutoka mikononi mwa maadui.
BT Busy Traffic.